Na tukielekea mahakamani ni kuwa Mahakama Kuu ya Vihiga imewaagiza wakuu wa kanisa la PAG kufanya uchaguzi wa viongozi wapya katika kipindi cha siku 60 zijazo. Mwanahabari wetu Collins Wambulwa anaarifu zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Superintendenti wa kanisa hilo Patrick Lihanda amesema kuwa uamuzi huo umetolewa kufuatia kesi waliowasilisha kortini dhidi ya hatua ya baadhi ya wachungaji kwenye kanisa hilo kutaka atimuliwe afisini kwa madai ya kutokuwa na uwezo wa kuongoza.
Vihiga High Court imetoa uamuzi chini ya Justice Kamau kwa ameomba koti ya kwamba koti iweze ku declare kwamba sistahili kuongoza kanisa ama sistahili kushikilia ofisi yoyote kwa sababu ya kuwa unfit to lead. So walikuwa wameomba Registrar of Societies aweze kufutilia kanisa la PAG Kenya.
Kwa mujibu wa uamuzi wa mahakama, uchaguzi unafaa kuandaliwa katika kipindi cha siku 60 chini ya usimamizi wa msajili wa vyama vya ushirika. Korti imeagiza kuwa katiba ya kanisa hilo ifanyike katika kipindi cha siku 90.
Koti tena imeamuru kanisa liweze kufanya uchaguzi wake chini ya siku ama chini ya siku 60 ifanye uchaguzi wake na Registrar of Societies asimamie uchaguzi huo. Alafu tena katiba ya PAG, koti imeamua kwamba katiba ya PAG iweze kubadilishwa chini ya siku 90, na koti ikasema kwamba iwapo uchaguzi hautafanyika chini ya siku 90, 60, Registrar of Societies ana uhuru wa kuweza kuongeza siku zingine 30 so that iwe siku 90.
Lihanda amewataka wana PAG kuungana na kulijenga kanisa hilo badala ya kulumbana kila wakati kortini.
Mimi ninaomba wa PAG wote mahali popote waliopo, tuweze kuweka amani, tuungane pamoja kwa ajili ya mwili wake Yesu Kristo, kwa sababu tumepatikana kotini na wale walioenda kotini hawakuwa washiriki, walikuwa wachungaji. Na jambo ni kwamba Yesu alituita twende kuhubiri Injili, wala sio kwa ajili ya mambo mengine. Hivyo naomba wenzangu kule walioko waweze kuja tujenge kanisa, tusonge pamoja.
Naye kasisi wa kanisa la PAG Kisumu Nathan Ondego, ambaye ni mmoja wa wachungaji walompinga Lihanda kortini, amekaribisha uamuzi huo akisema utachochea pakubwa umoja wa kanisa.
Kanisa hili halijapata kuwa na mfurugano isipokuwa ni ya kibinafsi, na watu wote wako tu kwa umoja wa kanisa moja PAG. Sasa vile jaji amesema ni kwamba kwa sababu tumekuwa na mzozano, basi Registrar of Societies aunganishe vitu viwili, election na constitution.
Nikiripotia runinga ya Jabali nikiwa jijini Kisumu, jina langu ni Collins Wambulwa.